Moja ya kapo ambazo zinafanya vizuri hapa Bongo ni pamoja na kapo inayomhusisha msanii kutokea kiwanda cha Bongo Flava na nguli wa mziki barani Afrika Diamond Platnumz pamoja na msanii wake Zuchu. Ni watu ambao imeonekana kuna chemistry kubwa sana ambayo wapo nayo. Sasa kuna kuwa na zile missing, unavyokuwa umemiss mpenzi wako. Leo Zuchu ameamua kumpigia Diamond kupitia Insta Live, akionyesha namna gani ambavyo amemmisi. Sasa kuna kitu ambacho kimetokea wakati wanaendelea kuzungumza. Zuchu amelalamika kuhusiana na msichana ambaye amekuwa akimpigia Diamond tena muda wa usiku, na msichana huyo amemtaja kwa kuanzia na herufi A. Sasa Diamond amekuwa ni mtu kama anachenga fulani hivi, amekuwa sio mtu ambaye alikuwa anataka kujibu hilo swali, lakini Zuchu amekuwa akimkazia akitaka kupata ufafanuzi kuhusiana na huyo msichana ambaye amekuwa akimpigia usiku. Stori imekuja kuwa kubwa. Hii ni baada ya mashabiki wa Zuchu kwenda kumshambulia moja ya mtangazaji kutokea kipindi cha The Switch ambacho kinaruka kupitia Wasafi FM. Aaliyah inasemekana alishawahi kutoka na Diamond. Sasa baada ya Zuchu kulalamika kwamba mpenzi huyo ambaye anampigia usiku anaanza na herufi A, moja kwa moja mashabiki wameenda kumtukana Aaliyah na kusema kwamba aachane na Diamond na aachane na stori za kuendelea kumpigia usiku. Yo, anyway, kitu ambacho Aaliyah amejikaza, lakini mwisho wa siku ameenda kujibu comment na kusema kwamba ni mtu ambaye alisha move on na sasa hivi hayupo kwenye mahusiano. Kwa hiyo mashabiki wa Zuchu ambao walikuwa namna kama kuna design wanamdisi, basi waachana naye. Hebu angalia ilivyokuwa kipindi Diamond anaongea na Zuchu.
Aha, umependeza.
Hey, asante. Naenda kwenye show.
You're on sasa hivi.
Yeah, it's packed.
How is it? I missed it. No?
Mm, no.
Do you like my chain?
Yes, I like your outfit.
I never recorded. How's it going?
Shwari, so I wanted to call you to ask you about something.
What is it?
Yesterday night, tulivyokuwa tumelala, somebody called Amanda was calling, calling. Do you know those people who are calling ambao ukikata, you're declining, they still keep calling. Her name was Amanda. So I wanted to ask you on your phone, who is Amanda?
She was calling you. Calling me?
You know what I mean?
Si. No, sidhani kama sielewa.
On your phone yesterday night, we were sleeping. Somebody named Amanda was calling your phone. Like calling, calling, calling. Hata nikidecline, she kept calling back.
Walipiga mimi?
Yes. So who is Amanda? Is it network? Hello, unanisikia? Babe,
Ebe,
by the way, I was asking you, who is Amanda?
unasikia?
Who is that Amanda?
Amanda gani?
The one that was calling you, you know Amanda gani?
What are you talking about? Kedi sielewa.
There is somebody named Amanda kwenye simu yako and kuna hadi love emoji.
Can you hear me?
You can't hear me? Hello? Hello? Is it network? You shaked your eyes, so I know it's not network.
Can you hear me?
Fumbo amenipa pesa, asante.
Amekupa hela?
Yeah, nimepata leo.
Sawa. Ile ndio kitakuwa nazingua ni mshikaji wangu.
Umesikiliza nyimbo nilokutumia?
Basi nyimbo nimesikiza.
So who is Amanda?
Upo sasa. Amanda gani baby?
Who is
Unanisikia hapo?
When it comes to Amanda, when I ask you about her, hunisikii.
Unanipata?
Nikikuuliza kitu kingine unajibu vizuri. When I ask you about her, you don't hear, you can't hear me. When I ask you about something else, you answer. Hello? Hello? You know what?